Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya na Watanzania wote wanajua na wanaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Miundombinu, ndugu yangu, kaka yangu Mbarawa, kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa kweli wizara hii ni ngumu, lakini amekuwa akifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii tena kwa niaba ya Wanarukwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nimekuwa bungeni nikapambana sana kuhusiana na uwanja wa ndege wa Sumbawanga mjini. Mwaka jana nilisimama hapa nikasema endapo hatutaweza kufanikiwa kujenga uwanja wa ndege kwa mwaka huu, nilitaka niombe serikali na liombe bunge lako litoe hiyo budget, kwa sababu tumekuwa tukipigania mwaka wa 7 leo. Lakini juzi tu Mheshimiwa Waziri alinipigia simu na hatimaye ombi letu likawa limekubaliwa, tukaenda kusaini mkataba na wananchi wakaona na wakafurahi sana, na mwezi ujao mkandarasi atakuwa saiti anaanza kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana kakaangu kwa kazi kubwa uliyoifanya. Kila pili, naomba niongelee maeneo matatu au manne hivi. Barabara zetu za mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa, tumetembelea barabara mbili, ya kutoka Matai kwenda Kasesha na kutoka Ntendo kwenda Muze. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, Rukwa tunajivunia sana kilimo, lakini Rukwa tuko pembezoni mwa Lake Tanganyika, lakini tunapakana na Kongo, Burundi na Zambia. Tumejenga bandari nzuri sana. Tumejenga bandari ya Kipili, tumejenga bandari ya Kasanga, tumejenga bandari ya Karema, lakini na maeneo mengine kwenye mikoa mingine. Mheshimiwa, miundombinu ya barabara tukuombe sana. Kuna barabara kutoka Namanyere kwenda Kirando inaelekea Kipili. Mheshimiwa Waziri, tumewekeza vya kutosha, lakini tusipojenga barabara zile bandari zitakuwa tumewekeza kama kwa kazi bure. Sasa nikuombe sana kwenye bajeti ya mwaka huu, barabara kutoka Namanyere kwenda Kipili kwa kweli tuweze kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya kutoka Liazumbi kwenda Kabwe ambako na kwenyewe tumejenga bandari kubwa sana, na yenyewe tujenge barabara kwa kiwango cha lami ili kuwa na tija ya yale bandari tulizokuwa tumezijenga. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, lengo la kujenga zile bandari ni kusafirisha mizigo kwenda Kongo, kwenda Burundi na kwenda Zambia. Tusipojenga barabara za lami, bandari zile zitakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tukuombe sana barabara zipitiki, na bahati nzuri kamati tulikwenda kutembelea tukaona kwa kweli kuna kila haja ya kujenga barabara zile. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye barabara naomba nikushauri, naishauri wizara kwamba tumekuwa na barabara nyingi, tumekuwa na wakandarasi wengi, lakini wazao hawa ambao tunao sisi hawanufaiki mara nyingi na hii miradi ya barabara za kiwango cha lami kutokana na masharti magumu ambayo mkandarasi wa kawaida kupata kuweza kujenga hizi barabara kwa kweli ameshindwa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, rekebisheni masharti, ni makubwa mno na ni mazito. Unapomwambia mkandarasi wa kawaida au mzawa awe na turnover ya shilingi bilioni 5, anaitoa wapi kwa mradi upi alioupata? Kwa hiyo nikuombe barabara hizi tukipata wazao wetu wakijenga, maendeleo yatabaki ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini wakandarasi wa nje wengi wakipata barabara hizi, mara nyingi sana wanakwenda kuwekeza kwao. Kwa tuangalie sana na uzawa, tupunguze masharti kidogo, angalau hata kwa kilomita 10, 15, basi wakandarasi wa hapa nchini wapewe kipaumbele. Lakini utajikuta Mheshimiwa Waziri, barabara ya kilomita 15, 20, masharti yanayowekwa hakuna mzawa ambaye ameweza kupata kujenga barabara. Kwa nikuombe sana katika hili, unapokuja utusaidie na wazao wakandarasi waweze kupata kazi ili waweze kunufaika, na wakinufaika maendeleo yanabaki nchini kwetu, wakinufaika watajenga kama ni hoteli zitabaki kwetu, wakinufaika kama watajenga maeneo mengine ya maendeleo, lakini yote yatabaki kwetu. Kwa kwenye hizi kazi ndogo ndogo kilomita 10, 15, basi at least Watanzania waweze kufaidika. Mheshimiwa Waziri, inashangaza unakuta kuna kampuni inajenga barabara zaidi ya kilomita 100, kilomita 200, bado ukitangaza tenda ya kilomita 5 na muone na huyu bwana naye anakuja kuiomba hiyo 5. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa mkandarasi wa Kitanzania kupata kazi. Kwa hiyo nikuombe sana katika hili. Kingine Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na kilio.
Lake Tanganyika tumejenga kweli bandari, lakini cha kushangaza hatuna hata meli moja inayotembea. Hakuna. Na ukienda kwenye shirika la meli wakakutembeza kule Kigoma, utakuta kuna meli moja wanaisifia sana, tumekarabati, tumekarabati, meli yenyewe MV Sangara, meli ya mafuta. Leo hii tumeona bora mafuta kuliko wananchi waweze kupata huduma ya usafiri. Mheshimiwa, watu wanakufa sana, maboti yanazama sana, mizigo inazama. Kwa hiyo nikuombe, meli ile MV Liemba nimekuwa nikipambana sana ndani ya bunge kuhakikisha kwamba ile meli inafufuliwa, lakini mpaka leo, mwaka jana tumepitisha budget, mwaka juzi tumepitisha budget, na mwaka huu tumeipitisha tena budget. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nakuamini sana, tuangalie sana wananchi wanaoishi pembezoni mwa Lake Tanganyika. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na hoja ya kujenga meli ya tani 2000. Hoja ni nzuri, lakini inawezekana tunaifikiria hii tani 2000 labda kwa miaka mingine 50 ijayo. Kwa miaka hii ya sasa hivi tuhakikishe kwamba meli hii ya tani 2000 tuigawe iwe meli ya tani 1000 moja ziwe zinapishana. Mheshimiwa, ukijenga meli moja ukawa unasubiria mzigo wa kwenda Kongo, kuna watu hapo wanafikiria Kalemie ni mji mkubwa kama Dar es Salaam, sio kweli. Kwa hiyo utajikuta meli ya tani 2000 itakaa inasubiria watu wapate mzigo, wajichange waende kuusafirisha. Hiyo inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa, tani 2000 mimi siungi mkono, lakini nimekuwa nikushauri mara nyingi, na ukiwa ukikubali ushauri wangu, naomba katika hili tujenge meli za tani 1000 moja ili ziwe zinaenda kwa wakati na kwa muda. Mheshimiwa, lingine la mwisho, naomba nikupongezeni sana Wizara ya Ujenzi.
Mheshimiwa Hilary, kuna taarifa kutoka kwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa mzungumzaji anazungumza kwamba ni kweli hii meli ya tani 2000 ni nia njema ya serikali kweli, lakini tani 1000 moja ni nzuri hata kwa wafanyabiashara ambao utaratibu wakati mwingine kukodi meli ni ngumu kukodi meli ya tani 2000, lakini tani 1000 ni rahisi. Kwa hiyo nampa taarifa mzungumzaji.
Mheshimiwa Aeshi, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepokea taarifa na kuongezea tu, tuna mfano Kongo wamejenga meli ya tani 2000 inaitwa MV Amani. Ile meli haisafiri. Kwa hiyo tuige tuone kule Kongo ile meli walioiunda inatembea. Leo hii na mwaka wa pili au wa tatu, nafikiri imeenda trip 3 au 4. Sasa kama wenzetu wamejenga meli ya tani 2000, si tujenge meli za tani 1000 moja ambazo zitakuwa zinabeba mzigo kirahisi na waweza kufikisha mzigo na wafanyabiashara wakafanya biashara zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niipongeze sana Wizara ya Ujenzi, lakini niipongeze TRC kwa kazi kubwa wanayofanya. Tumeenda kutembelea miradi, tumetembelea SGR, kwa kweli inajengwa kwa kiwango kinachotakiwa. Naomba niwe mkweli, nisiwe mnafiki katika hili. Tumetembelea loti namba 1, namba 2, kwa kweli kuna watu ambao hawajawahi kufika kwenda kuangalia. Tunaweza kuwa tunafikiria kuna jambo linajengwa sio la uhalisia. Lakini kimsingi kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa. Nikuombe sasa Mheshimiwa Waziri, mabehewa ambayo tunaambiwa yako njiani basi yafike ili na wananchi waweze kuona sasa kile ambacho tulikuwa tumekusudia. Ninaamini wananchi watajenga imani, na mimi niseme nisiwe mchoyo wa fadhila, niwapongezeni wote Wizara ya Ujenzi na taasisi zote. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana anayoifanya, lakini nimwombee kila la heri, awe na afya njema, aweze.